Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu niwapakulie na niwapashe yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumamosi ya tarehe 11 mwezi ni wa 10 mwaka 2025. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki jamani. Msije mkadanganywa na channel zingine ambazo zimeanza kufunguliwa kutumia jina letu Kenyan Media. Mnajua Kenyan Media mwenye anakuwa pale ni Ezra, na mambo ambayo anayazungumza ni mambo ya kikweli. Ladies and gentlemen, inaonekana kwamba siasa zimeanza mapema na serikali imeanza siasa za mwaka 2027. Nimekuwa nikimsikia Rais Ruto akiwasomea viongozi wa upinzani kwamba waache siasa za mapema, lakini yale ambayo serikali inafanya wakiambia wananchi waweze kuinua vidole viwili juu ya hewa ni siasa. Na nashangaa mbona nawakataza viongozi wa upinzani wasipige siasa. Mfano, hii leo siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2025, nimemsikia naibu rais Kithure Kindiki akilia kutoka kaunti yake ya nyumbani ya Tharaka Nithi akimpembeleza Rigathi Gachagua aache kuimbisha Wakenya one term. Mr. Kithure Kindiki alikuwa katika eneo la Chogoria, Maara constituency, Tharaka Nithi, kwenye mambo ambayo wanasema kwamba ni economic empowerment, kwa sababu niliweza kuona matrakta pale, not tractor, mashine za kufyeka, wakisema kwamba they are empowering Gen Zs, na ni pesa za wananchi zinatumika kufanya hayo mambo yote. Katika ule mkutano akaanza kusema kwamba oh, sijui yeye na William Ruto walivumilia kipindi ambapo Moi alikuwa uongozini akamaliza yake. Wakavumilia kipindi cha Kibaki wakamaliza yake. Wakavumilia kipindi cha Uhuru Kenyatta akamaliza yake. Imefika kipindi chake yeye na William Ruto, wananchi wanawaimbia one term. Acha nikuulize Kindiki, kipindi ambapo Rigathi Gachagua na William Ruto walikuwa kwenye ballot, jina la Kindiki lilikuwa pale kweli? Lilikuwa pale? Halikuwa pale. Na je, Kindiki anajua ni yepi ambayo yameweza kuwasababisha wananchi mpaka kumwimbia William Ruto one term? Ama yeye anasema kwamba William Ruto kuimbiwa one term ni vibaya?
Yaani kuna watu wanatusoma ujinga. Hata hiyo miaka yote tumengojea, hakuna mtu alikuwa anasema one term. Moi akamaliza akaenda, Kibaki akamaliza term zake akaenda, Uhuru akamaliza akaenda. Saa ile tumefikiwa na serikali, ati watu ndio wanaanza kutuambia one term. Wakwende wasikwende, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two.
Wapenzi watazamaji, nina imani kwamba umeweza kumtazama jinsi ambavyo Kindiki anazungumza. Kabla hatujaweza kuchambua hii kauli kwa undani, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ubonyeze kengele. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kusapoti hichi kituo cha Kenyan Media. Vile vile njia nyingine ya kuweza kusapoti hichi kituo, unaweza ukatulipia WI-FI ili tuendelee ku upload videos. So ladies and gentlemen, Kindiki anasema kwamba ni makosa William Ruto kuimbiwa one term. Huyo ni Kindiki anasema hivyo. Anasema kwamba kipindi cha Kibaki hawakukuwa wanamuimbia one term. Kipindi cha Uhuru Kenyatta hawakuwa wanamuimbia one term. Iti kwamba ikiwa imefika kipindi ambapo yeye mtu wa Tharaka Nithi na William Ruto wamepata serikali, eti kwamba wanaimbiwa one term. I think Kindiki alikuwa anarejelea Mlima Kenya. Mbona Mlima Kenya wao Kipindi ambapo yeye anatoka Tharaka Nithi, walikuwa wamevumilia kipindi chote eti kwamba serikali haikuwa imefika Tharaka Nithi. Kipindi ambapo serikali imefika Tharaka Nithi, yeye kama naibu rais wanamuimbia one term. Wacha niweze kumwambia Kithure Kindiki hivi, karma is a bitch. Najua yale makosa ambayo unayatendea mwenzako yatakurudia tu. William Ruto yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuweza kumuimbia Uhuru Kenyatta kwamba amalize aende, aende, hatutaki kumsikia. Yeye ndiye alikuwa anawaambia wana Mlima Kenya hata kama kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kuunda mabarabara, hawakuli mabarabara. Walikuwa wanataka uchumi bora. Sasa hivi kitu ambacho kimeweza kuchochea wanamlima wanaimba one term, sio eti kwamba wanachukia Kindiki. Kindiki ni mmoja wa watoto wao, lakini kosa ambalo William Ruto aliweza kulifanya ni usaliti. Usaliti. Usaliti upi huu ambao Rais Ruto aliweza kufanya mpaka mlima ikaweza kukataa kumsikiliza William Ruto na wanamuimbia one term, kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani? Kwa sababu kipindi cha kampeni William Ruto alisimama kutoka mlima akisema kwamba na hapa tukichaguliwa sitamtesa naibu wangu, na hapa tukichaguliwa nitamlinda naibu wangu, na hapa tukichaguliwa sitaweza kuungana na viongozi wa upinzani. Hayo yote William Ruto ameweza kuyafanya, ishara kwamba ameweza kusaliti mlima, yale ambaye aliweza kuwaambia mpaka wakaweza kumchagua. Imagine, mlima waliweza kumwamini, wakakosa kumwamini Uhuru Kenyatta, lakini yeye wakamwamini wakiwa na imani kwamba akiingia pale hatatesa naibu wake, wakiingia pale hataweza kuungana na viongozi wa upinzani. Hayo ndio William Ruto anayafanya. Kindiki hataki kujua hayo, anasema kwamba wanaonewa. Kipindi ambapo wamefikiwa na serikali ndio wananchi wanawaimbia one term. Number 2, uongozi mbaya ndio unafanya wananchi wanaimbia William Ruto one term. Imagine, mfano, wacha niweze kukuambia mfano. Hapa mahala ambapo alikuwa upande wa Tharaka Nithi Maara constituency, mabilioni ya pesa yameweza kutumika, mamilioni ya pesa yameweza kutumika kuwakusanya na kuwalipa wale ambao walifika kwenye ule mkutano wake Kindiki, wakawapea reflectors, wakaprint t-shirts, wakanunua mashine. Lakini cha kushangaza, hii ni wiki ya 4 walimu wa vyuo vikuu lecturers wapo nje wanagoma. Masomo kwenye vyuo vikuu vya serikali yamekwama kwa sababu lecturers hawataki kurudi shuleni kwa kila ambacho wanasema kwamba lazima walipwe, na serikali inachafua pesa hapa hapa tu kuweza kuwaonga vijana 200 300 ili wafike kwenye mkutano, ili isemekane kwamba serikali bado iko na ushawishi eneo la Mlima Kenya. William Ruto angeacha mambo ya kutafuta popularity kwanza, afanye kazi, alafu siasa zake atazichapa kuanzia 2027 January. Hapo hakuna mwenye atamuuliza. Lakini sasa hivi ni 2025, anapiga siasa. Wananchi wananunuliwa kuweza kufika kwenye mikutano. What a shame. What a shame, ladies and gentlemen. Hii ni aibu. Alafu Kindiki analia eti kwamba wanamuimbia one term. Hajui kwamba yeye kipindi kimoja alikuwa profesa na alikuwa lecturer. Kama sasa hivi hangekuwa naibu rais, angekuwa lecturer na yeye angekuwa kwenye mgomo, wanadai madeni yao. Mbona hizi pesa ambazo wanachafua chafua, sijui wanapanda miti. By the way, jana walitumia 10.5 billion kupanda miti, lakini lecturers wa university wako kwenye mgomo wanadai 7.7 billion warudi darasani. Si hata wangeacha kupanda hiyo miti walipe wahadhiri lecturers warudi kwenye shule, halafu watoto wasome. Masomo ndio kioo cha jamii. Namba 3, vijana hawana kazi. Vijana hawana kazi.
Hiyo ndio sababu ambayo inafanya wananchi wanamuimbia William Ruto one term. And by the way, for your information, Gachagua na mrengo wa upinzani sio wao walianza haya mambo ya kupinga serikali. Wananchi ndio walianza kupinga serikali. Gachagua venye aliondolewa mamlakani akaingia opposition, mahala ambapo wananchi wako. So Gachagua alifuata yale ambayo wananchi walikuwa wanafanya. Sio eti kwamba Gachagua ndiye aliongoza wananchi kuweza kuimba one term. Wananchi walianza kuimba one term hata kipindi cha maandamano ya Gen Z. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Alafu Gachagua akaingia kati, akafuata kile ambacho wananchi wanafanya. Wananchi hawana kazi. Hapa nje vijana wanarandaranda kwenye mitaa, wengine siku hizi wanafuta bangi. Sio eti kwamba nimeweza kuwatusi, wengine wanatumia madawa ya kulevya. Kwa nini? Depression inaua vijana. Mtu maybe kwao waliweza kuuza shamba, wakauza ng'ombe, akaenda shule, akasoma, amehitimu, amerudi nyumbani, hakuna kazi ya kufanya. Unataka huyu kijana afanye nini? Unataka huyu kijana afanye nini? Lakini pesa wanachafua chafua hapa na pale kuweza kuwakusanya wananchi waimbe two term. Hawana hata aibu. Hawana aibu kabisa. Hawana aibu kabisa. Matumizi mabaya ya mamlaka, corruption, mauaji, wizi wa pesa, hayo yote ndio yanasababisha wananchi wanaimba one term, na Kithure Kindiki anapaswa kujua. Sio eti kwamba wale ambao wanaimba one term, sio eti kwamba ni kwa sababu hawako mamlakani. Wananchi ndio walianza kuimba one term, hawa viongozi wa opposition wakaingia hapo. Sio eti kwamba viongozi wa opposition ndio walianzisha hilo vuguvugu la kuimba one term. So Kithure Kindiki professor anapaswa kujua kwamba kutofanya kazi kwa William Ruto, uchumi mbaya, wizi wa pesa za wananchi, matumizi mabaya ya mamlaka ndio yanafanya wananchi wanaendelea kuimba one term. Siasa ambazo haziishi ndio yanafanya wananchi wanaimba one term. Ni siku gani ambao wataketi chini wafanyie wananchi kazi? Kila saa kila saa wako kutoka juu ya magari. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.